Naam, watazamaji wa Chinga Media, asanteni sana kwa ushirikiano na umoja pia kwa ajili ya kusubscribe channel yetu ili musipitwe na chochote kile ambacho kinachoendelea hapo. Mimi naitwa ZR na kuletea yale matamu ya kimahaba. Leo na kuonyesha sehemu 4 zenye hisia kwa mwanamke. Na hivi sasa baki hapo hapo tuendelee kutazama na ujionee mazuri na kujua mwanamke wako pia hisia zake ziko sehemu zipi ambazo ninazokuelekeza hapa. Usikose, endelea kutazama kile kipindi chako Yale Matamu ya Kimahaba. Uko na ZR anayekuletea kila siku. Unakosaje za kimfano? Twenzetu. Ya kwanza ni kunyonya chuchu. Yaani ile kunyonya chuchu. Oh my God, unajua mtoto wa kiume akiwa anakuandaa kwa jinsi ya kunyonya, ya ni sehemu fulani ambayo inaistua moyo kisha inanilainisha mtoto wa kike nakopo sijielewi kabisa. Si unajua tena mtoto wa kiume akiwa ile anayakamatia hivi alafu so unakurupuka tu, yani unanyonya kama unanyonya mbuzi, ananyonya kwa mama yake. Hapana, inabidi yule ni binadamu na zile hisia zake unavyokuwa unamnyonya kimadoido, kiutamu, kiuhalisia, na hisia zako zote zikiwa kwa mtoto wa kike. Ukiwa unamtizama macho laini, macho morua yenye tabasamu la kutosha kwa ajili ya kufurahia lile penzi au jinsi unavyonyonya zile chuchu zake. Mtoto wa kike lazima haisi tofauti sana na anapata hamasa, anashindwa hata kukusaliti kwanza akifikiria zile hatua zako. Kwa kweli utadumu naye. Twenzetu katika hatua yetu ya pili. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kunyonya chuchu. Yes, na katika sehemu ya pili kwa ajili ya maandalizi, yes, ni kwenye kiuno. Nazungumzia kwenye kiuno, mtoto wa kiume unavyokuwa unamwandaa mtoto wa kike, zile sehemu kutaka kuzijua zaidi, jaribu kuteremsha. Ukishatoka hapa juu, unateremsha pole pole ulimi wako, ukishuka, yes, mpaka kwenye kitovu hapa, taratibu unarudisha chini hapo kidogo, unaanza kumwona mtoto wa kike yani kama hayupo pale, zile latu, yani zile hisia zinakuwa zina vibe la kutosha sana, kwa sababu zile sehemu ambazo ni husika kabisa za mtoto wa kike akiwa anahamasika na penzi lako. Unavyoteremsha hapa taratibu taratibu, sitaki uende mbali sana, jaribu kucheza na hizi sehemu, mzungushe, tembea na ulimi wako mtoto wa kiume kwa ajili tu ya kumhamasisha. Jamani, haya ndo mapenzi matamu sana. Ukizijua hisia za mwanamke wako ziko hizo sehemu ambazo nakutajia, itakuwa vizuri sana ukiendelea kujifunza na kujionea. Na hapa tunaendelea katika sehemu yetu ya tatu. Sehemu ya tatu kabisa ni rasmi special. Ina mvuto, inahamasisha na ikiwa iko katika mandhari nzuri. Mtoto wa kike, usafi ndio kawaida yetu, haswa tukiwa na mapenzi yetu chumbani. Kutaka kumteka zaidi mtoto wa kike, zile sehemu zake katika hii sehemu ya tatu ni kwenye kei. Najua utakuwa umestuka sana na utakuwa umepata mstuko, yani kama uko naye hapo, nahisi unaweza ukamrukia na ukamwanza kumshambulia kwa madoido, ili umuone mtoto wa kike anavyokuwa anajisikia. Ulimi wako mtoto wa kiume ukianza kutumia vizuri kabisa, unaanza kuchezea kwenye kinembe cha mtoto wa kike polepole, taratibu, unapandisha, unashusha, uko kama unaifanya unaingiza hivi kidogo, yani oh, jamani, mpaka nasikia raha, nahisi sijui kwa hapo ulipo kama unaanza na unanisikiliza vizuri nawe unatenda kwa vitendo ukiwa na mwanamke wako. Nadhani mwangalie mwanamke wako machoni mwake jinsi anavyokuwepo anaitikia ile utamu wako unavyokuwa unamchezea kwenye kinembe na ule ulimi. Da, Jamani, kunyonya kei ni tamu sana kwa wale wanaume wanaopenda. Jamani, kama hujawahi kufanya, jaribu sasa, jionee jinsi ule utamu unavyosikia. Jamani, twenzetu katika sehemu yetu ya nne kabisa inayotufungia kipindi. Hii ni sehemu ya tatu ya kunyonya kei. Twenzetu katika sehemu ya nne. Yes, katika sehemu yetu ya nne ndiyo inayotufungia kipindi kwa sasa, na hii sehemu ya nne ni romance. Unajua kuna wanawake wengi sana sana wanapenda romance, yani hisia zao first one. Kama unaweza ukatoka huko tu ya bila kujua, mwanamke wangu unaweza ukachukulia kimasiala masiara, ukajikuta umempiga romance kama kumhug kitu fulani hivi. So unamkuta mtoto wa kike anajikuta kwa nchi tofauti, na akianza kushambulia na yeye akianza kukushika zile sehemu zako ambazo zina vibe fulani la kuamsha hisia, na ukijikuta unaanza kumshambulia kiromance kwa dakika ndefu sana. Yani nazungumzia dakika zinaweza zikapita hata 3 ama 4. Zile dakika zinakuwepo, zina maonjo na zina ushawishi wa hali ya juu. Unajua mtoto wa kike unapokuwa unamnyonya romance, sio eti ndio unaweza ukatulia hivyo hivyo. Hapana. Lazima utakuwa unamwangalia vizuri, utakuwa unamshika zile sehemu ambazo ushazijua kwamba kwake ni zipo official kabisa kwa ajili ya hisia zake kupanda na kuanza kusababisha tendo la ndoa. Sasa ukianza kufanya hayo mautundu kabisa, usiache kupita hadi katika maungio ya mgongo. Unajua sehemu hizi za mgongo kwa watoto wa kike haswa tuna haya mazuri na haya mazuri ambayo yanatufikisha vizuri kabisa na kutusikia na kujisikia kisauti, maguno, vitu fulani hivi, sauti fulani ambazo yani wewe mtoto wa kiume lazima yani usituache salama, lazima usababishe lile penzi la dhati kabisa. Asante. Hizi ndizo sehemu nne ni matata, ni tamu za kumjua mwanamke wako, hisia zake zilipokamata ni wapi. Ila ninavyokueleza hivyo usipate tabu sana na usiwe na mawazo kufikiria kuanza tu first one kuanza kumfikia hizo sehemu. Lazima umwanzie kimadoido na kimasiala masiala, kumchezea, kumpetipeti, kisha ndo unaanza hizo hatua. Asante. Na hapa ndipo tunakamilisha kipindi chetu za kujua mwanamke wako ama mpenzi wako, sehemu kuu 4 zenye hisia. Mimi niseme sina kama la ziada hivi, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kudondosha comment pamoja na kushare kwa marafiki na jamaa. Na hapa ndipo na sign out. Naitwa ZR, ni follow kwenye Instagram. Bye bye.